Wakimbizi Mungu, tumekuwa wanyama Mungu, sio binadamu tena.
Haya dada, pole sasa.
Binadamu amekosa huruma.
Yeye inaonekana yuko mazingira haya. Anasema akiwa hapa saa hizi ndo anapigiwa simu kwamba kuna mtu tena ameenda pale, amevaa barakoa, nyeusi.
Ndani sasa hakuna mwanga. Hakuna mwanga, niliingia huko
Amewakuta watoto.
hiyo.
Anamtafuta mzee.
Nakuta kale na tena kushika.
Sasa ndo mjue tuko kwenye mazingira gani.
Yani inabidi ipi sasa?
Katibu na mwenyekiti wa kata samahani. Kwa hiyo katika mazingira haya tutengeneze accessibility, lakini pia wananchi watusaidie.
Ijayo?
Tutashuka porini, lakini lengo ni kutangaza, kwa sababu hizi taarifa zinafika mpaka chini.
Sijui, ngoja kwanza, ni kuna kazi nafanya na kupigia. Wewe nitakurudia.
Kwa hiyo lolote litakalo happen huku chini tutapata taarifa. Viongozi wako wengi hapa.
Ananipa taarifa nyingine ya kama wa hii kata pamoja na balozi wetu yuko hapa. Niombe uambie wananchi wako wa hili eneo wote tuende tumtafute Mdude haya maeneo ambayo gari lilielekea, ili kama wamemtupa huko tutakuwa tunawasiliana. Tunaamini.
Kangu naye auze sura jamani. Jamani, Komba auze sura. Bwana, kakangu auze sura Komba jamani. Komba. Awivu mwanangu, yani unasikia?
Sasa Oh.
Kwenda pamoja kutafuta haki ya Mdude, haki ya kuishi, haki ya kufikishwa mahakamani kama akiwa anakosa linalostahili kufanyiwa hivyo. Lakini bila shaka.
Salama, kwa sababu najua wahusika wakuu ni polisi, ndio waliojitambulisha na kunichukua. Naomba mtusaidie, umiza vibaya, wamenizuia mimi nitoke nisiangalie nikiwa na mtoto mmoja wapo kanizuia mimi kwamba nisitoke nisione chochote kinachoendelea sebuleni. Naomba mtusaidie.
Unaweza ukatusimulia hali ilikuwaje? Labda ulikuwa unasikia Mdude anasema nini ukiwa chumbani, akiwa anapigwa, anatamka nini au
Tulikuwa tunapiga kelele wote kuomba msaada, tunaomba tusaidie, lakini wanapovunja mlango tukawa tunapiga kelele, wakaingia ndani na kumchukua yeye, wakisema sisi ni mapolisi tuna shida na Mdude tu. Katika mmoja wao ndo akanizuia mimi kwamba nisitoke nisiangalie anavyopigwa kwamba ni polisi.
ya Mdude alivyokuwa sebleni alikuwa anatamka nini?
Alikuwa anaomba tu msaada, tusaidie,
Kauli gani ilikuwa inatamkwa?
tusaidie, tunakufa. Basi ndio hicho alichokuwa anaongea.
Baada ya muda gani ukawasikia kimya?
Kama dakika moja nikakuta kuko kimya, ndio huyo aliyenifuata mimi kunizuia nisitoke, akawa anaondoka.